Raylisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Oh yes, ni kweli kwamba utazinyaka zote tu baada ya kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV, kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii, lakini kama tayari pia hakikisha na kengele pia umebonyeza, kwa sababu hiyo inakusababisha wewe unapokea taarifa zote kwa umuhimu zaidi ili uweze kuzipata, yani kwamba zikiwekwa tu na unapewa taarifa kwenye simu yako kwamba tayari kuna taarifa kuhusiana na kitu fulani iko tayari. Sasa kama hapa nakuletea taarifa kuhusiana na mzunguko wa pili wa ligi kuu bara kwa Yanga, yawezekana ukawa mchungu zaidi, ambako moja kati ya mechi zitakazocheza au watakazocheza ni hizi hapa, ambako moja kati ya vitu ambavyo vimetajwa ni kuhusiana na ile kutokufungwa kwa Young Dar es Salaam Africans ambayo hawajafungwa michezo mingi na imetokea wakafungwa mchezo dhidi ya Stand juzi, na michezo itakayofuata kwa sasa ni michezo migumu. Kwa hiyo ndio maana wanasema inaweza ikawa michungu kwa Young Dar es Salaam Africans. Tarehe 3 mwezi wa pili 2019 ndio utakuwa mchezo wa kwanza pia kucheza nje ya Dar es Salaam, ambako watakuwa na Coastal Union toto hawa wakicheza na Young Dar es Salaam Africans kule Tanga. Lakini tarehe 6 baada ya siku tatu, tarehe 6 mwezi wa pili 2019 Singida United dhidi ya Young Dar es Salaam Africans utachezwa Singida. Tarehe 10 mwezi wa pili Young Dar es Salaam Africans watasafiri tena kurejea Tanga dhidi ya JKT Tanzania ambako watacheza kule Tanga. Mchezo huu utachezwa tarehe 16 mwezi wa pili 2019 Yanga dhidi ya Simba pale Taifa dhidi ya Msimbazi, ambako ni mchezo kata na shoka watani wa jadi hawa, ambako watakutana tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Yote kwa yote mchezo huu utakuwa ni kati ya michezo itakayowavuta karibu zaidi wa Tanzania na mengine mengi. Lakini tarehe 20 mwezi wa pili Yanga watasafiri tena kurejea mkoani Mwanza kucheza na Mbao Football Club, ambako huu utakuwa ni mchezo wa tarehe 20 ambao ni kati ya michezo ambayo imepangwa kuweza kuonesha machungu ambayo watayapata Young Dar es Salaam Africans katika mwezi wa pili. Mpaka mwezi wa pili unamalizika, manake mzunguko huu wa pili Yanga atakuwa ashapata tabu kubwa sana katika michezo hii mitano. Na wewe pia unaweza ukatupa maoni yako yoyote juu ya ratiba hii, kuhusiana na ratiba hii ambayo Yanga tayari wanao na inawakabili moja kwa moja kupitia Raylisha Online TV. Nimekuletea taarifa hii moja kwa moja. Jina langu mimi naitwa Kevin Novat. Karibu kwenye Instagram, Facebook and Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat. Alafu hakikisha una subscribe channel yetu. Amini kwamba hakuna kingine chochote kitakachokutelezesha endapo tayari ukawa tayari umesubscribe channel yetu. Utakuwa unapata taarifa zote, tetesi za soka ambazo zinaendelea kuchukua nafasi katika kila kona Tanzania. Amini usiamini, hakuna njia yoyote ya kupata taarifa kama huwezi kulainisha mkono kwa ajili ya kubonyeza subscribe, alafu ukafanya wepesi pia kupokea kwenye simu yako na sehemu nyingine yoyote ile kwa ajili ya taarifa zetu mbalimbali. Asante na nikutakie wakati mwema.